Unasemaje?
Bwana, mi kwanza na salamu moja niwafikishie mashabiki wa Yanga. Bwana, mimi nataka nikwambie kitu. Mashabiki wa Yanga popote kama mnanitizama katika mitandao ya kijamii aina mbalimbali, ila niwaambieni kitu. Mkimfunga Mamelodi Sundowns katika uwanja Benjamin Mkapa, njoni Mbagala Mission. Chukueni usafiri, njoni mnivue nguo. Najiamini kuzungumza hivyo. Namjua Mamelodi Sundowns na ninamfahamu vizuri sana, na nikifahamu kwamba ni timu ya rais wa Kafu. Hawana uwezo wa kumfunga.
Imesimama hiyo.
Hawana uwezo wa kumfunga.
Kwa hiyo umewambia kwamba bwana ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Kamshange, mjukuu wa mzee Majuto.
Sasa mjukuu wa mzee Majuto amewambia Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia.
Yeah.
Mamelodi Sundowns ya kifa kesho kwa Mkapa. Mbagala za KM.
Waje Mbagala Mission.
Mbagala Mission.
Kuja njoni, njoni nivue nguo.
Mwamba wanamsaula. Mwamba wanamsaula.
Kimbieni tena mara moja, hata ikiwezekana mchukue hata ndege. Tuweni pale Mission. Huyu mjukuu wa Majuto anakaa.
Usije ukaanza kama shetani.
Mimi najiamini.
Usije ukaanza kama shetani.
Mimi sio shetani. Mimi ni mjukuu wa mzee Majuto.
Shetani usilimwona kwa na kumkata kama analia.
Mimi mwenyewe shetani nilikuwa naye.
Kama yule shetani basi yule atakuwa ibilisi.
Shetani nilikuwa naye. Shetani nilikuwa naye. Na aliposema nataka kumtoboa, mimi nataka kumtoboa kweli. Ila na mimi leo naweka nadhiri yangu kwamba Yanga ikimfunga Mamelodi, naombeni mje kwa wingi Misheni. Kwa buruda, njoni nyinyi mje kunitoboa. No, sio kunitoboa, kumradhi.
Umesema kusaule.
Mje kunifua nguo. Lakini sio
Sasa shehe kusaula, unajua hizi kauli za kusaula hizi zinachanganya watu vichwa.
wewe, sio kusaula unakojua wewe. Unaweza kuchukua koti kuondoka nao.
Kumbe hivyo.
Ukachukua t-shirt kuondoka nayo.
Ukaondoka nayo.
Viatu kuondoka navyo.
Na ukichukua jezi ya Simba na utakuwa shabiki wa Simba.
Shehe si Waswahili. Sisi unajua si Waswahili shehe.
Mimi najua Mzanzibari wewe.
Sisi.
Ila usio kabasha wewe, maana wewe naona kabasha wewe. Ushaanza bwana mambo gani tena hayo?
Bwana haya ni maneno ya mashabiki wa Simba. Baada ya kama Yanga anapata matokeo, yeye anaamini Yanga hawezi kupata matokeo. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kita happen siku ya kesho.